Assalamu alaikum mtazamaji wa Kariakoo Media, kama ambavyo unaona kwa sasa hivi Kariakoo Media tumewasili maeneo ya Chamazi. Hiyo yote ni kukuletea habari mbalimbali. Hapa tupo msikiti ambao anaujenga mchezaji wa kimataifa, namzungumzia Farid Mussa, mchezaji huyu wa Young Africans. Hapa tumekuja kuongea naye kupata taarifa alianzaje mpaka kufikia hivi, lakini bado ujenzi unaendelea. Ukiona mimi Esther Msofe nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga. Tuingie ndani tuangalie ujenzi ambavyo unaendelea, lakini mpaka walipofikia, ibada ikiwa bado zinaendelea na zinafanyika hapa katika msikiti huu Masjid Aisha. Wa Kariakoo Media, kama ambavyo nimekuambia, nitakuonyesha eneo lote hili la msikiti ambao ameujenga na anaendelea kuujenga mchezaji wa kimataifa wa Young Africans, namzungumzia Farid Mussa. Na hapa ni eneo la kuswalia kwa upande wa wanaume, kama ambavyo unaona kwa walivyofikia, swala zinafanyika hapa, na tutabahatika kuongea na kaka wa Farid Mussa atueleze kiundani zaidi, kama ambavyo amesema Faridi, kaka ana habari nyingi, maana yeye ndio ameanza nao tangu msingi mpaka sasa hivi ulivyofikia. Hapa tutakuonyesha kila eneo ambalo lipo katika msikiti huu hapa. Hapa ni sehemu ya kuswalia wanaume, lakini pia tuelekee sehemu ambapo wanawake wanafanya ibada. Lakini pia kuna madrasa hapa. Faridi ametuambia kuna madrasa ambayo watoto huwa wanafundishwa hapa bure kabisa, hakuna tozo yoyote. Kama ambavyo unaona ni pia eneo la kuswalia wanawake. Taarifa mbalimbali tutaendelea kukupatia kuhusiana na ujenzi ambao unaendelea, lakini kwa ambavyo amefikia hapa Faridi. Faridi yeye amesema apokei sadaka ya fedha. Kama mtu unahitaji kuchangia, labda utanunua feni, labda utanunua simenti, labda utanunua matofali kwa ujenzi ambao unaendelea, hivyo hakuna sadaka ya fedha. Kuna watu wamekuja kuswali hapa, wamempa pongezi kwa ambacho amekifanya, lakini ametoa wito kwa vijana ambao wapo katika lika lake na wana uwezo wa kupata fedha, wafanye kitu ambacho kitawaachia jina kwenye jamii au watoe huduma kwa jamii. Anazungumzia labda hospitali. Hata ukitangulia mbele za haki unakuwa na cha kuzungumzwa katika jamii ambayo ulikuwa unaishi. Endelea kuangalia Kariakoo Media na kufuatilia ujenzi ambao unaendelea katika eneo hili hapa la Chamazi, ujenzi wa msikiti wa Farid Mussa, Masjid Aisha.